Hamjambo wanafunzi wazuri wa darasa la nne. Hiki ni kipindi chetu cha Kiswahili. Kabla hatujaanza somo letu, hebu tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Ni wakati mzuri wa kujifunza somo letu. Anza pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Leo tunakwenda kuangalia umahiri unaohusu alama za uandishi. Kabla hatujaingia kujifunza habari za alama za uandishi, hebu tujiulize maswali haya. Swali la kwanza, unazifahamu alama za uandishi? Swali la pili, kuna tofauti gani kati ya alama za uandishi na alama za usomaji? Swali la tatu, unafahamu majina ya alama zifuatazo? Hebu ziangalie hizo alama alafu uzitaje majina yake. Alama za uandishi ni nini? Ni alama ambazo hutusaidia katika mtiririko sahihi wa uandishi na usomaji wa kimaana. Mfano, lo, kweli hapa ni pazuri. Mfano wa pili, mimi ninaitwa Rozi. Mfano wa tatu, wagonjwa wangapi wamepona COVID-19? Zipo alama mbalimbali ambazo hutusaidia katika kuandika na kusoma. Alama ya mkato au kituo kidogo hutumika kama kituo kidogo, pia hutumika kutenganisha vitu vilivyo katika orodha. Mfano, mama amenunua sahani mkato, bakuli mkato, kijiko na kisu. Mfano wa pili, kachumbari ni mchanganyiko wa cabbage mkato, carrot mkato, nyanya mkato, vitunguu mkato, hoho mkato, limao na chumvi. Kituo kikuu. Hii ni alama ambayo huwekwa mwishoni mwa sentensi kuonyesha kuwa sentensi husika imefika mwisho. Mfano, wewe ni mwanafunzi mpole. Mfano wa pili, mama anapika chakula jikoni. Alama ya kuuliza. Alama hii hutumika kuuliza swali au maswali. Mfano wa kwanza, jina lako nani? Mfano wa pili, unakwenda wapi? Mfano wa tatu, kwa nini Yesu alikuja duniani? Alama ya mshangao. Alama hii huonyesha vionjo vya moyo, mshangao, hasira, furaha au huzuni kwa jambo uliloliona, kulisikia au kusoma. Mfano, toba, Mtume, ah, Yesu wangu, lo. Hapo tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu, lakini mwishoni lazima tujibu maswali. Tunga sentensi mbili kwa kutumia alama za uandishi ulizojifunza.
Swali la kwanza litakuwa na kipengele cha kwanza na cha pili. Swali la pili litakuwa na kipengele cha kwanza na cha pili. Swali la tatu litakuwa na kipengele cha kwanza na cha pili, na swali la nne litakuwa na kipengele cha kwanza na cha pili. Hapo tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu. Ninawatakia utendaji mwema wa kazi na pia muwe waangalifu wakati huu wa kipindi cha korona. Asanteni.